Ndio. Labda unamzungumziaje mzee Zakaria Hans Poppe?
Binafsi mimi sina cha kuongea kwa sababu maneno yote pale yaliongelewa. Kwa hiyo sina cha kuongeza isipokuwa tu nimeumia sana kwa sababu ni mtu wa watu, ni kiongozi katika mpira. Kwa hiyo mimi sina cha kuongeza kwa sababu mengi sana yameongelewa pale. Nikiongeza nitaharibu ladha.
Niliambiwa mlikuwa na kikundi chenu cha wamama ndani ya Simba, lakini alikuwa anakipa support, anakipa nguvu.
Ni kweli tulikuwa na kikundi na endapo tukikaribia kusafiri alikuwa anatupa support kubwa sana, aidha ya mchango wa mafuta au mchango wa pesa. Binafsi tumeumia.
Ndio. Tunaona hapa kwamba mlikuwa mnapiga picha nini, mna show love na msemaji afisa habari wa zamani wa Young Africans Anton Nugaz.
Ni kweli tumepiga naye.
Inamaanisha nini?
Sisi yani Simba ni watu wa upendo. Alafu naweza kusema kila mtu amerudi kwao.
Kila mtu sijaelewa au watazamaji wanaokutazama.
Amerudi kwao. Utaelewa tu, karudi nyumbani.
Karudi nyumbani.
Kwa hiyo Simba Day wakae mkao wa kula. Mama Simba vipi?
Oh, poa.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Kwanza pole sana.
Shapoa bwana.
Vipi labda kuna kipi cha kumzungumzia mzee Zakaria?
Mzee Zakaria kwa kweli maneno tumeishiwa kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa busara na kama ulivyosikia hana makundi. Umeona ni mtu ambaye ukifika ukitaka ushauri mzuri unaupata, na vile vile fitina ndio mahali pake, ukitaka fitina utaipata. Na vile vile kwa jembe. Ndio maana watu walisema siku zile kwamba aliwalisha Yanga kachumbari ya miba na supu ya mawe. Kwa
Katika msiba huu wa bwana Hans Poppe, kwa ufupi, wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club unamzungumziaje Hans Poppe mbali na usia ambao tumeusikia pale, wewe kama wewe?
Mimi bwana, kwa kweli hasa kwanza mimi mchache baba lao. Umeona Hans Poppe mimi kama mdogo wangu. Kwa miaka mimi mkubwa, yeye mdogo, yeye katangulia leo mbele ya haki. Kwa kweli haswa umeona bwana, msiba umemtachi sana kwa sababu Hans Poppe alikuwa mcheshi sana. Wala hata sisi tukikutana naye mpirani tunazungumza naye mzee, tunamwona tunazungumza naye vizuri sana. Yeye alikuwa mtu mcheshi sana na alikuwa mpaka sisi anatupenda clip zetu tukizitoa katika mambo ya Simba alikuwa akizipenda sana. Alikuwa akiniletea mpaka salamu bwana, clip zenu mimi nazipenda sana wewe na pale. Kwa kweli huu msiba umetutachi sana, ni pigo kubwa kwa Simba kwamba yeye ni kwa anasajili wachezaji wote, wachezaji hata kama mchezaji anashindikana, yeye anaweza kumleta mchezaji. Kwa kweli hili ni pigo kubwa sana, hatutaweza kusahau. Sijui pengo lake tutapata nani mwinginewe, mara bwana, lakini tutajitahidi wana Simba tuwe wamoja, tushikamane, mara bwana, tuwe nguvu moja mara na tarehe 19 tufanye kitu cha kumwenzi mara bwana Hans Poppe. Mwana, mimi sina mengi.
Safari na wewe neno kidogo.
Mimi bwana, kwa kweli nitamkumbuka sana Hans Poppe kutokana na ni kamanda wetu wa usajili. Yeye ndo alikuwa anaweza kutupambania usajili, ameweza kutuletea kama unaona wakina Chama, wakina Mokison, ameweza kutuletea wakina Emmanuel Okwi. Kipindi kile Okwi amevuma sana Uganda. Ni mtu ambaye sisi Simba tutaumia roho sana, hatutapata mtu kama wa aina hiyo tena. Na tukio ambalo mimi Hans Poppe nitaweza kumkumbuka sana ni ile tukio ambalo sisi tuliwafunga Yanga goli 5-0, ambapo Mehboob Manji alipokuwa boss mfadhili wa Yanga wakati ule alitaka kurudisha zile goli 5, na kama unakumbuka kuna mechi ambayo Simba walikuwa na timu mbovu mno ile ya kina Mombeki. Timu yetu ya Simba ilikuwa mbovu mno ile ya kina Mombeki. Yanga walikuwa na timu nzuri sana ya kina Misikiza, kina Ngasa, mpaka off time kama unakumbuka ile mechi tulishapigwa goli 3. Lakini Zakaria Hans Poppe alisimama off time na akatuaminisha shabiki wa Simba, msiondoke, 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 mambo mazuri, msiondoke. Na kweli kipindi cha pili tukaweza kuchomoa goli zote 3. Hapo mimi ndio nitamkumbuka sana Zakaria Hans Poppe kwa tukio lile la kishujaa ambalo mimi sikuamini. Mimi mmoja wapo sikuondoka katika ile mechi mpaka off time tushachukua goli 3. Ngasa anakalia mpira, lakini Zakaria Hans Poppe aliinuka na kutuambia tulieni, tulieni, wala msikimbie, magoli yanarudi. Na kweli kipindi cha pili tukachomoa goli zote 3. Huyo ndo Zakaria Hans Poppe. Mimi nitamkumbuka kwa jembe letu kama lile, sijui kama tutampata jembe kama lile tena, sidhani abadan.
Unafikiri huo ni mwanzo wa Simba kudhorota katika swala zima la usajili?
Hakuna, kwa sababu sasa hivi Simba tumeshapindua. Ile ilikuwa kipindi kile cha bado mambo hayajawa kampuni, Simba haikuwa bado haijaingia kwenye mambo ya mabadiliko. Kwa sababu kipindi kile Simba kama ulivyosikia mwaka 2004 Mohamed Dewji aliachia timu kutokana alivyoona umiliki wa Zamalek Al Ahly ya Misri wako juu mno kuliko sisi. Akasema kama mwezi kubadilika mimi naachia timu. Lakini kipindi chote kutoka 2004 mpaka mabadiliko Mohamed Dewji anakuja, alikuwa mfadhili mkubwa wetu ni Zakaria Hans Poppe. Huyo ndio mtu ambaye tunamkubali, tunamwamini sisi. Lakini bahati mbaya Mungu amemchukua, amsamehe madhambi yake. Inshallah tunamwombea dua hiyo.
Amin.
Lakini kusema Simba itaharibika sio.
Na la mwisho nazungumza mimi, ikiwa Manara kenda Yanga, sisi tu, mimi Mchacho baba lao nipo, wala mchana swati na padi yuko na sana
Na tutafanya sherehe kubwa sana ya kumuonesha kwamba Simba tuko naye hata kama yeye katangulia mbele ya haki.
kabisa. Tarehe 19 njooni kwa wingi muone maajabu.
Njooni. Hilo jambo hamjawahi kuliona.
Kupitia pigo ile ambalo Simba wamepata, nyinyi kama washabiki kindakindaki wa Simba, kwa sababu ni pengo, mtu ambaye alikuwepo na ameondoka, ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana katika uongozi wa Simba, tena katika swala zima la usajili. Je, mnawashauri nini uongozi wa Simba nyinyi kama mashabiki wa kindakindaki?
Tunawashauri viongozi tuwe kitu kimoja, umeona bwana, msiba wetu sisi wote, umeona bwana, na tuwe kitu kimoja, na mwakani timu tufanye vizuri, umeona bwana, kama mwaka jana tulipoingia nusu robo fainali, mwaka huu Mwenyezi Mungu akitujalia tunataka kuingia mpaka fainali kombe la Afrika tuchukue.
Kabisa.
Angalau mpinzani jana kashapigwa, hapa mpinzani tena
Adui mwombe njaa.
huko kabisa kashatolewa mpinzani
Adui mwombe njaa. Hamna siku nilofurahi mimi kama jana Yanga kufungwa.
kabisa sana
Nimefurahi sana mimi. Mimi adui yangu namwombea njaa tu. Mimi adui yangu namwombea njaa. Hamna siku nilofurahi kama jana kile kidude cha nguruwe walichopigwa, na naomba waende wakapigwa na goli 4 huko Nigeria. Alafu hiyo siku sisi ndio tuna tamasha letu la Simba Day tarehe 19 inshallah. Wala hatuna wasiwasi wote sisi. Adui muombe njaa.
kabisa.
Sisi hatuwezi kumwombea kheri bwana.
Asanteni waandishi wa habari wote, tunakwenda zetu kula.